Muungano wa Tanzania ambayo unatufuatilia kokote kule duniani, karibu mno bana. Hii ni Kibiashara Zaidi, utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya biashara. Sasa leo niko katika kijiwe cha Raha Square kwa rafiki zangu wafanyabiashara. Muda kidogo mwenyekiti.
Karibu sana bwana. Muda sana.
Niliwatupa kweli kweli.
Naona hizi mambo ya uchaguzi maana umetususa bwana, sisi tunajua mambo yetu yale.
Bwana mwenyekiti. Mwenyekiti, nimeona unaniambia oh, wamekuzuia. Hamna bwana. Mimi sijazuiwa.
Karibu sana, karibu sana.
Mimi nina ithibati mwenyekiti, ni mwandishi ambaye nimesoma na ninajua kazi yangu.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwenye kupiga tunapiga, lakini tunapiga kwa namna gani?
Sawa sawa.
Tunaekana sawa, yani hivyo.
Sawa sawa.
Na nikupe taarifa, tulizungumza na TANESCO hapa, tuliwapiga kuhusiana na umeme si na nini.
Wanaopiga shoti.
Walinitafuta na wameniambia watakuja hapa.
Sawa. Watakuja hapa.
Kwa hiyo nitakuja nao.
Basi, basi hiyo.
Wamerekebisha eh?
Sawa.
Nilizungumza nao wakanipigia simu wakasema, wewe Lupokela vipi bwana? Umekaa na wafanyabiashara pale mnanisema na wewe upo. Nikamwambia bwana tutaenda pamoja. Kwa hiyo bwana hilo limefika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana nikupongezeni kwenye hilo.
Na wadau wangu wanasema kwa usingelifikisha ina maana wamekuja kurekebisha pale.
Wamekuja kurekebisha eh?
Wamesharekebisha pale na hiyo imekuwa vizuri zaidi. Na waache waje. Tuna mambo mengi ya kuongea nao.
Bwana mnawasubiri.
Tunawasubiri.
Bwana TANESCO mnasubiriwa kwa taarifa mlizonipa. Anyway, bwana leo mwenyekiti na wadau wa Raha Square, mimi John Lupokela nimekuja na moja ya jambo ambalo limekuwa likitrend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na kufuatia kauli ya tuseme mkurugenzi, anyway tuseme tu kutoka TRA kuhusiana na issue nzima mawinga na vitu kama hivyo.
Tunawasubiri. Naam. Sawa. Sawa.
Mmoja ya mdau akaniambia bwana mawinga sio wafanya biashara hapa, akaninongoneza akaniambia Lupokela bwana mawinga sio wafanya biashara. Akasema sawa, tajadili.
Sawa.
Sasa nimekuja na hili jambo kulitazama.
Sawa.
Kumekuwepo na wale watu wakati wengine wakiwaita wafanyabiashara wasiokuwa na biashara, ingawaje wanafanya mitandaoni kama udalali na vitu kama hivyo, maarufu sana jamani kama mawinga, lakini wako Kariakoo hapa wanapiga biashara na vitu kama hivyo.
Sawa. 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 Ni kweli.
Sasa nataka tuwajadili, tulitazame hili uwepo wao kwenye hizi biashara zetu, maana ninyi ndio mna maduka hapa, ninyi ndio wafanya biashara.
Sawa.
Kuna athari gani kwa biashara na Kariakoo yetu? Mwenyekiti, hapo umenipata kidogo?
Nimekupata.
Kuna athari inawezekana ikawa chanya au hasi, lakini tuangalie kunaongeza nini au kuna inuaje biashara zetu hapa Kariakoo. Kwa sasa kuna masuala ya kulipa kodi kwa hao rafiki zetu na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu sisi tunafanya nao kazi, tunaweza tukadadavua ili na wale ambao hawafahamu wakafahamu vizuri, lakini pia wale ambao wanasikiaga bwana mawinga sio nini nini, liko vipi kwenye biashara zetu? Mwenyekiti, karibu bwana, uanze wewe alafu wengine watafuata.
Asante. Mimi nafikiri neno winga mtukati ni yule mteja ambaye amekuja Kariakoo kutafuta nguo labda sehemu fulani haioni, kwa hiyo akukutana na mawinga, ndio nakuta winga anamtafutia hiyo nguo sehemu ilipo. Na akishafika dukani, akishafika kama dukani kwangu anatafuta hiyo nguo, huyo mtu mteja anamwacha sehemu, anampaki kama sehemu. Kwa hiyo anakuja kwangu kama mimi namfahamu, anachukua ile nguo, kama anaiuza shilingi 7,000 yeye atajua atauza bei gani. Na wengine unakuta hawatambuliki madukani, kwa hiyo anachofanya anaweza akawa na simu yake yenye thamani akaiacha pale, akishaiacha pale, akishauza mzigo ndiye anairudisha, anapeleka pesa ya dukani, ndiye anamrudishia yule muuzaji. Kwa hiyo yule anayetafuta ule nani ile mzigo anakuwa amesha nani. Lakini sasa hivi na kuna baadhi ya wafanyabiashara unakuta wanakuambia mawinga wanaharibu biashara yao. Lakini kama serikali imeamua alipe kodi, kwanza mimi ninachoshauri kweli, winga unaweza ukakuta anakuambia anapata faida ni ndogo, na faida yake sio anauza anapata shingapi. Lakini serikali na yenyewe imeshaona, kwa sababu madukani wanakuambia wengine hawauzi kwa sababu ya mawinga. Lakini mimi ninachoshauri kwanza, mawinga watambulikane, wanapatikana wapi, wawe na ofisi. Kwa mfano mimi ni hapa kipindi cha nyuma nimepata kama kesi kama 5 hivi. Unakuta sisi tuna magrupu mpaka Mwanza. Unakuta mtu anaenda dukani kama winga anapiga nguo picha.
Anasema duka ni la kwangu, yule duka langu. Yule mfanyabiashara anachokifanya, ile nguo kama ni jinzi inauzwa 25,000, yule winga anamwambia hii tumevunja bei tunauza 17,000. Kwa hiyo mtu anakuwa anachiti naye, unakuta anatuma mzigo kama wa milioni 1. Nilipata kama kesi kama 4, mtu katuma kama 900,000, anataka mzigo. Akishatuma ile hela, yule winga moja kwa moja ile laini anatupa. Sasa unakuta wengine waliokuwa wengi wamekuwa wauni, lakini sasa hivi ambao wako Kariakoo, kama serikali imeshaona na imeshaona kitu, walipe kodi kwanza, watambulike. Wakishatambulika ndio tunaweza tukafanya nini, kwa sababu winga hata akija dukani kwake huwezi ukajua anakaa wapi, ana ofisi, anakaa kwenye korido. Wewe akisha kuja anakudaka juu kwa juu.
Kibiashara zaidi.
Kuna kitu ambacho TRA wamejichanganya. Kuna winga alafu kuna mfanyabiashara wa mtandao, yani anafanya biashara online. Hao ni watu wawili tofauti. Kwa mimi ambaye niko Kariakoo tangu 2001, winga ni mtu ambaye hana makazi. Yaani winga anazurura nyumba zote unavyoziona. Yeye atakapomwona mtu anaeleaelea hajielewi, yeye anamkamata, mama unatafuta nini au baba unatafuta nini? Kama ni shati, twende nikupeleke shati sehemu ambayo utapata shati zuri. Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira, anaweza akampaki yule mteja, akachukua ile shati akamuuzia, akapata faida yake kama ni 2000, 3000. Akawa anafanya kazi ya kuzunguka namna hiyo. Lakini huyu mfanyabiashara ambaye tunasema anauza online, wale ndio labda ukiniambia serikali iwabane kwenye kulipa kodi, mimi nitawaelewa. Kwa sababu wale unaona kabisa ana wateja, anachukua biashara, anatengeneza labda grupu, anatuma kwenye labda Instagram, watu mbalimbali wanaona na wana nani zao sijui wanalipia kwa mwezi. Watu wako Kongo, wako Zambia, wanaona zile biashara na wateja kule wanaagiza zile biashara. Kwa hiyo serikali pa kuwapata wale watu, mimi ninachokiona wana uwezo wa kukaa labda stendi zile za mabasi, wakajua kabisa bwana, tukae hapa kwenye mabasi, utawaona watu wataleta tu mizigo, kwa sababu jioni wanaifunga ile mizigo, wataipeleka pale pale, ndipo utakapopata kodi. Lakini ukisema ni winga, winga kwanza, mimi nasema ukweli kabisa, winga huwezi kumkamata.
Kibiashara zaidi.
Mi siko mbali na mzungumzaji aliyemaliza, ila cha msingi tujue hawa winga mara nyingi hawana mtaji. Yeye anachofanya ni mtu anapita barabarani, bwana nataka kitenge, anamwelekeza duka ni hili hapa. Anachofanya winga, akimpeleka ule mteja, anaweza akamwambia hiki kitenge unauza 10,000, lakini huu muuzie 12,000, pengine ile 2,000 akaifuata baadaye akapata nauli. Na kuna winga ambao hata hela ya kuchukua kile kitenge hana, anaacha hata simu anampelekea mtu. Mimi niseme kuwa serikali mara nyingi wamesema vijana wajitafutie ajira, wajiajiri, lakini kwa hawa sasa wameamua kujitafutia nao ajira yao ya kufanyaje, ya kukimbiza. Ndio maana wanaitwa winga. Wao yani wanashambulia kona zote sio mabeki, hawa ni winga. Kwa hiyo cha msingi hapo sheria zirekebishwe pia kwa hawa watu wa mitandao. Ujue sheria ya kodi inasema kama mtu anauza 30,000 kwa siku, ina maana huwa anatakiwa alipe kodi. Sasa hawa watu unataka walipe kodi, unawapataje? Hana address, hana. Leo ukimkuta Grey, kesho unamkuta Msimbazi, kesho kutwa unamkuta Mchikichi. Unampataje huu winga alipe kodi? Au huyo mtu wa mtandao unampataje alipe kodi? Kwa hiyo hapo mi naona bado serikali hata kama wanataka kupata chanzo cha mapato kutoka kwa mawinga hao, bado hawezi kuwapata. Kwa sababu gani? Unamnasa wapi huyo mtu mpaka aje alipe kodi?
Kibiashara zaidi.
Hivi bidhaa wanauza mtandao na hizi wanazofanya wanauza kwa mawinga, kwa njia ya mawinga, zinatoka madukani, zimepitia bandarini, zimelipiwa kodi, zimekuja madukani, zimelipiwa kodi, zikienda mikoani zimelipiwa kodi, zikipita forodhani pale kwenda Kongo, Burundi, Zambia zimelipiwa kodi. Hawa wanaokota okota za hela za unga na kusomesha watoto wao na kusaidia jamii na wazazi wao, mnabana tena, mnakamua ng'ombe mpaka damu waishe damu.
Hii ni dhambi itawatafuna, itawaacha Watanzania. Waache wale keki ya nchi yao kama mnavyokula. Mbona wanaotambila mavieti hamwasemi? Waache wafanye, watafute riziki, msiwabane. Waacheni hao watu wa Tanzania. Waende wapi?
Kuna maswali hapo unasema?
Waache.
Wewe unashauri nini?
Serikali siwaguse. Na wasilipe kodi. Kodi serikali ina hela.
Haya, sawa.
Wale hawana pesa wale.
Haya. Sawa, sawa. Kwa hiyo mzee mwalimu anasaidia biashara yako.
Wanasaidia?
Mawinga.
Kibiashara zaidi.
Nyinyi wote mnataka kuielekeza kama serikali siwafanye, lakini swali lake moja, mawinga wanawasaidia wafanyabiashara wa madukani? Mimi nasema hapana, hawawasaidii. Kwa nini hawawasaidii? Anamwacha mteja pale, anakuja dukani kwako, wewe unauza 8,000, yeye anamuuza kwa 10,000. Alafu yule mteja kesho anataka kitu kama kile, yule winga akutane naye, anakujaje dukani tena huyu? Lakini kama ndekuwa na mteja anakuja mwenyewe dukani na yule ana block, anakuja anatangulia, bwana ikanzu bei gani? 25,000, sema 27. Kuna mteja anakuja anataka pisi labda 50. Mteja anakuambia hapana, hiyo bei mimi siwezi. Winga anaondoka na mteja wake. Wakati wa 25 ulikuwa una uwezo wa kumuuzia. Kwa hiyo huyu winga hajakusaidia, anakulia biashara yako. Kwa hiyo utaratibu mwingine wa kodi ni upande wa serikali, lakini hapa winga amsaidii mwenye duka.
Kibiashara zaidi.
Niende kwenye pointi ya swali letu au hoja yetu moja kwa moja kwamba kuhusu mawinga kulipa kodi au wasilipe.
Na wanasaidia kama wafanyabiashara
Na kama wanasaidia wafanyabiashara.
zetu.
Niseme hivi ndugu mtangazaji kwamba ninakumbuka around ni mwaka wa 2015 kwenye mwezi wa 4 alilizungumza hili mzee wetu Mwalimu Nyerere kwamba kuhusu swala la kodi. Alisema akasema hivi kwamba mkishindwa kukusanya kodi mtajikuta mnafukuzana fukuzana na hawa wadogo huku chini.
Huo mwaka gani umesema?
Mwaka wa 2015 kama sikosei.
Sasa sio mwalimu, tunazungumzia Hayati Magufuli, si ndio? 2010 15 kama 15. 95 sawa. 15 ni awamu ya unazungumzia 95. Sawa bwana, wadau wako nondo hapa.
Sawa, mmenisaidia.
Mwaka 1995.
Kitu kama hicho. Sawa kabisa. Na akasema hivi, nimepokea kidogo, nilichanganya.
Umeipokea taarifa? Safi sana. Hebu naomba mjipongeze kwanza. Mjipongeze. Mimi ndo ninachopenda kijiwe. Taarifa zipo, tuendelee.
Sawa. Sawa. Na alisema akasema hivi kwamba mkishindwa kukusanya kodi kwa maana ya rushwa, mmekuwa mnapokea rushwa kwenye makampuni makubwa ambayo ndiyo yanayoweza kuchangia pato la nchi kwa kulipa kodi kubwa, mtajikuta mnafukuzana na hao wadogo wadogo huku mitaani. Kwa maana ya kwamba ndo sasa mimi naliona kwamba hivi hata kama mawinga wameshakuwa wanafatwa, ni wale wadogo wadogo sasa wanafukuzana na serikali. Kwa maana hiyo mimi nilikaa nikafikiria sana kuhusu hili jambo kwamba huyu winga ni kama alivyosema ndugu yangu Master kwamba wapo sehemu zote na nyanja zote. Kwa maana ya kwamba hili neno winga limekuja hivi sasa tu, ninafikiri haswa niseme ni moja ya udalali.
Kibiashara zaidi.
Mimi nafikiri hii hoja ni hoja nzuri na ni kubwa na imekuja kwa wakati mwafaka. Hawa mawinga je, wanasaidia wenye maduka? Je, wanasaidia nchi? Je, wanasaidia familia zao? Je, hao watu wa mtandaoni? Niingie moja kwa moja kwa mawinga. Mawinga, huwezi kutoka tu kwenu Mbagala ukaja Kariakoo kuwa winga.
Ndio.
Lazima uwe na uzoefu wa kutosha wa Kariakoo. Aidha, mawinga wengi walikuwaga ni wenye mitaji wakafilisika. Sasa kwenda kurudi mtaani kukaa bila shughuli inakuwa ni tabu. Inabidi akae huku Kariakoo, anajua mfumo wa kazi unavyokwenda. Lazima ujue mfumo wa Huwezi kutoka hapo ukakimbilia Magufuli Terminal kupiga kuuza tiketi, kwa sababu hujui mfumo wa tiketi zinauzwaje. Kwa mimi nafikiri ndugu mtangazaji, hawa mawinga hawa ni wasaidizi wakubwa sana wa wafanyabiashara. Ni ubinafsi tu wa kwetu sisi wafanyabiashara ambao umetukaa sana. Mimi mwenyekiti, ndugu mtangazaji, mimi nimekaa hapa Kariakoo muda mrefu sana. Huku kulikuwa kuna kaga mapanya. Mtu akikupora hapo Msimbazi hapo, akikimbilia upande ule mwingine usubutu kumfuatilia. Kwa mimi najua wafanyabiashara kwa namna zao walivyo ni ubinafsi, kwa sababu yeye ana duka kubwa, ana store. Wewe unapigiwa na mteja wako toka Morogoro, anakuambia Roki, nitafutie t-shirt ngapi, nataka dozen 20. Unakimbia mara moja kwa Mpemba, unamwambia naomba t-shirt dozen 20, shilingi ngapi? Ni shilingi 6,000. Yule bwana amemwambia ni 7,000. Ukamfungia mzigo, ukaleta, ukachukua ule mzigo, ukamfungia, ukamtumia. Sasa kosa liko wapi hapa? Huyu mfanyabiashara amedhulumikaje wakati yeye mapato yake alishapata na duka lake na risiti ni ya kwake amekupa, wala hujatoa risiti yako? Hebu tusaidiane.
Kibiashara zaidi.
Kwanza tumtafasiri huyo winga ni nani? Unapokuwa kwenye daladala kuna wapiga debe, sawa? Unapokwenda kununua shamba au nyumba au kutaka chumba kuna madalali, ni sawa? Sasa bado TRA hawajatufafanulia wanantaka yupi.
Lakini kwako wewe
Wenge tufafanulia winga wanayemtafuta ni yupi, twengewaambia, lakini hawajatuambia, wanatuambia winga, hatujui yupi, kwa sababu hakuna zao lolote lililokuwa halina nzi, hakuna humu ulimwenguni. Nzi lazima watakuwepo. Kwa nini nasema hivi? Sisemi hivi kwa sababu ya nini? Unapochinja ng'ombe hivi, nzi anachinja ng'ombe? Unapochinja kuku, nzi anachinja kuku? Lakini ndio wa kwanza kufika katika machinjio. Kwa hiyo hawa watu hawatakosekana hata kutokana na mfumo wetu wa maisha ambao kuwa umepikwa muda mrefu, na hili ndio tatizo.
Mzee wangu, tukihitimishia, unafikiri wanasaidia biashara zenu hapa Kariakoo?
Ndio nakuja huko, kwa sababu unapopuuliza moto usiusifie kuwaka kabla hujauacha. Nasema haya, hawa hawatafuti winga, hawa wananitafuta mtu wantie kati, kwa sababu wameshindwa kufanya kazi zao za kutafuta kodi. Hivi nzi anadaiwa kodi? Niambieni nyie, nzi anadaiwa kodi? Hadaiwe. Lakini ukifanya kidonda ndiye wa kwanza kuja hapa. Kwa maana hiyo TRA watupe wanayemtafuta.
Kibiashara zaidi.
Mimi niko 1990 hapa Kariakoo. Mawinga kuna sehemu moja kapita kidogo, kuna ukweli. Winga tulikuwa tunanunua mtumba Manzese, Tandika, Kariakoo. Tunanunua Kariakoo, tunaenda kuuza Manzese. Tunanunua Kariakoo, tunaenda kuuza Posta. Winga alikuwa na mtaji, ndio mawinga asilia. Hata ukienda kule Karume mpaka leo wako mawinga, wako na madalali wanaoita masabanga. Kwa hiyo winga asilia kabisa ana mtaji. Hata haya maduka, kuna maduka ya mawinga ambao hawa wasafiri. Wewe umeshusha jinsi na kuja kununua, huyu ni winga, anakuja kuuza kwake, huyu ndio winga asilia.
Kibiashara zaidi.
Kwanza kabla hata kuzungumza chochote, mimi niombe viongozi wetu wa kiserikali kupitia waziri wa fedha na huyu mwenye dhamana ya fedha ambaye kapewa kuunda kanuni, Bwana Yusuf Mwenda, mkurugenzi wa TRA. Hapa kama kijiwe cha raha hatujadili kuisumbua serikali wala kuipinga serikali. Sisi wote ni raia wa Tanzania. Tunajadili mambo ambayo yenye maslahi na taifa. Kwa hiyo kwanza hapa mnapotuangalia, kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo mseme mtu anaongea kama kapandisha mashetani, mwingine anaongea kwa taratibu, mwingine hivi mkakasirika. Sisi tunajenga na kila mtu anataka. Kwa hiyo niombe msije mkawaita watangazaji wa Channel 5 kuwazuia wasije hapa, ndio maana wamekuwa wavivu sasa hivi. Tunawaambia hivi, tunajenga. Swala la winga, mimi ninavyotambua ana faida ama faida ana. Mimi upande wangu bwana, kwa jinsi ninavyoona winga ana faida. Duniani katika nchi hii hakuna mtu ambaye kwamba ana faida akakosa hasara. Kila mtu ana faida yake na hasara zake. Huyo winga kwa mfano, kama mimi nijichukulie mfano, najichukulia mimi ambao kuna muda biashara inakuwa ngumu sana, yani uelewi. Sawa? Anatokea winga ambaye, kwa sababu winga ni mtu ambaye anayesafa kutafuta watu waliozubazubaa ili awachukue wanataka nini wapeleke dukani ama sehemu ya biashara. Kuna muda utakaa dukani kwako we uelewi, unashangaa na kuja winga na kuletea mteja. Popote itakapokuwa, hata kama unauza 8,000 kasi 50,000, yule mteja akanunua, wewe utamshukuru sana yule winga kakutolea loki. Sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine winga ana faida. Sawa. Sasa ukisema kwamba nini, je, kulipa kodi, kwa nini kulipa kodi? Mimi nikwambie hivi, Tanzania kila raia anayo haki ya kulipa kodi. Kwa sababu ili uweze kulalamika barabara mbovu, uwe una uhalali wa kulalamika, lazima ulipe kodi ndio upate kulalamika barabara mbovu, hospitali hakuna. Lakini Watanzania wengi unavyoona hawa wanapenda kulipa kodi, ila wengine sasa kupitia nchi kwa sababu ya siasa na ina wanasiasa. Wanasiasa wanaambia baadhi ya raia, jamani, serikali inasema tulipe kodi. Lakini mnasikia bwana CAG akisema kwamba kiongozi fulani kala hela fulani achukuliwe hatua yoyote. Kwa sasa ile inanyong'onyesha Tanzania kuwa na nguvu ya kulipa kodi, lakini sio kwamba walevi kulipa kodi, wanapenda.
Kibiashara zaidi.
Hakuna Mtanzania yoyote asiyelipa kodi, ila tunatofautiana kodi za kulipa. Kuna anayelipa kodi ya moja kwa moja, kuna mwingine analipa kodi isiyo ya moja kwa moja. Mimi ninaponunua bidhaa kutoka dukani kwa Hashimu, tayari nimelipa kodi, kwa sababu ile bidhaa mimi sina duka, mimi sio mwagizaji. Yule aliyeagiza alishalipa kodi nyingi. Mmeweka kiwango, mnataka bidhaa moja ilipiwe kodi ngapi? Mwisho wa siku anayekuja kuumizwa ni huyu mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo serikali na mamlaka zinazokusanya kodi wajielekeze kwenye kutumia kodi wanazozikusanya vizuri kwa matumizi sahihi. Tuna kodi nyingi ambazo mwisho wa siku zinaishia kwenye mifuko ya watendaji wa serikali. Hizi kodi zikitumika vizuri, hatuna shida kukimbizana na machinga wala winga wala nani. Tuna vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo nchi kama nchi haiwekezi hata shilingi 100 kwenda kuvuna kodi pale. Mfano misitu, bahari.
Kibiashara zaidi.
Kabla ya mwenyekiti bana, mimi niwashukuru sana wafanyabiashara kwa maoni yenu na mitazamo yenu, na niwaambie jambo moja, mengi ambayo tunazungumza jamani, mimi napigiwa simu na wahusika, lazima tuliseme bayana.
Sawa. Sawa.
Tumewagonga hapa sijui mwendo kasi, mimi nikatafutwa nikapigiwa simu, bwana kijana vipi, inakuwaje hivi na vile, mimi nikatoa majibu.
Sawa.
Tukawafuata wametoa majibu.
Sawa.
Kama mfuatilii basi walitoa. Mliwagonga sijui nani bwana kina Jafo bwana. Jafo bwana, mimi ndugu yangu bwana. Sasa hivi tunazungumza vizuri na ninyi ni rafiki yenu. Mimi ni winga wenu. Sasa juzi mmewapiga TANESCO, wamenipigia na wenyewe. Kwa hiyo bwana Hussein, ondoa shaka kuhusiana na ile swala la kupigiwa. Kweli napigiwa, lakini kwa nia njema.
Ni sahihi.
Wakinielekeza bwana, wewe na kijiwe chako wewe kuna hiki na hiki na hiki, naambia haya njoeni. Kwa bwana, hata rafiki zangu ambao mtakuwa mmeguswa kwenye hili, maana hili limewagusa TRA sio na mawinga.
Sawa. Sawa.
Hawa ni wafanyabiashara. Mimi nitazungumza na mawinga nije nao hapa.
Sawa.
Wanakaa hata benchi hili, sisi tuko zetu benchi hili. Unasemaje mwenyekiti?
Sawa sawa, ni sahihi.
Tunapiga nao story hapa Ijumaa.
Tueleze.
Bwana nyie mawinga, hebu tuelezeni.
Sawa.
Alafu tutamaliza na TRA.
Sawa.
TRA watakuwa wa mwisho, si ndio? Baada ya mawinga tutawaita mawinga kwenye kijiwe chetu. Bwana mwenyekiti, idhini yako ipo hiyo?
Kama watakuwa mawinga wapo, tutapenda na sisi tuwatambue, waje tupige stori mbili tatu ili tuwatambue, tujue wanapatikana wapi. Si ndivyo? Tujue wanapatikana wapi.
Wewe mnataka kujua mawinga wanapatikana.
Itakuwa vizuri zaidi wajitambulishe. Hata serikali ikiwa inatuuliza Kariakoo kuna mawinga, tujue wanapatikana wapi. Itakuwa vizuri zaidi. Wadau mnasemaje?
Kibiashara zaidi.
Sawa, mimi naitwa John Lubokela, kwa wakati wote ulikuwa nami bwana kwenye kibiashara zaidi. Nimezungumza na rafiki zangu wafanya biashara, maoni tu. Mabaya we aache, mazuri chukua afanyie kazi, na mengineyo yote tuachie kwenye kijiwe chetu cha Raha Square. Mpaka wakati mwingine tukutane Ijumaa. Asante.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.